Sasa kabisa uliopo hapa katika jengo la halmashauri ya wilaya ya Kakonko, kwa maana ya jengo la mkurugenzi. Kama ambavyo umetazama, ni mlango wa kisasa. Unapofika hapa unafunguka wenyewe. Unatuepusha nini? Ni mlango wa kisasa kabisa ambao unatuepusha ile kushikana shikana, kushika milango, tukizingatia kuna magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu, korona na magonjwa mengine ya mlipuko. Ni milango ambayo inapatikana kwenye majengo machache. Ni ubunifu wa uongozi wa halmashauri ya Kakonko katika kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na halmashauri ya kisasa, tunakuwa na zana za kisasa za utendaji kazi, lakini majengo pia yanakuwa ni ya kisasa. Kama ambavyo unaona ukifika hapa mlango wenyewe una sense, unafunguka wenyewe, unapita. Ukitaka kuingia unafunguka wenyewe. Unatuepusha na vitu mbalimbali kama hivyo. Uko sharp, lakini pia unarahisisha kupita, kuingia, kutoka, hatugusani, hatushikani kama ilivyo milango mingine. Ni halmashauri nafikiri kama sio ya kwanza basi ni miongoni mwa zile chache Tanzania zenye milango ya namna hii. Heko kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Na pengine kutokana na wakazi ama wananchi wa wilaya ya Kakonko ambao wanaingia hapa kupata huduma, tunazungumza nao. Habari yako?
Salama.
Mlango huu unavyofunguka kisasa zaidi hivi, kwako wewe unauzungumziaje?
Kiukweli kabisa, kwanza nilipofika hapa nikakuta umefunguka wenyewe, nilifurahi sana na nilishangaa kwa sababu mara ya mwisho nimekuja mwaka jana haikuwa hivi, lakini nimerudi kwa leo nimeona tu nafika mlango unafunguka na ikanirahisishia mimi.
Ulishangaa?
Kwanza nilipokuta imefungwa nikiwa mbali nilikuwa naogopa naingiaje. Nilivyoona imefunguka, kwa kweli nilijisikia vizuri.
Kwa ulikuja na ule mtindo wa kufungua wewe mwenyewe, ukashangaa kitu kinafunguka.
Eh, yeah.
Hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine una neno lipi la kumwambia kwa miundombinu kama hii?
Kwa kweli nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nikirudi tena kwa viongozi wa halmashauri ya Kakonko pia nawapongeza kwa sababu ni wameonyesha ubunifu wa kile kitu ambacho wananchi kama sisi wananchi tunakihitaji, na kama ikiendelea hivi halmashauri yetu itaonyesha kwamba maendeleo wanaoyaonyesha yatakuwa zaidi ya hapa zaidi.
Ya, na pengine kwa wakati tunahitimisha, nadhani kuona milango ya namna hii ambayo inaepusha yale mambo ya kushikana shikana, kugusana na nini, inatusaidia nini? Faida yake itakuwa ni nini?
Of course faida yake kubwa hasa yale madhara ya kugusa mlango pale mwingine aliposhika, tunaweza tukapata maambukizi yale magonjwa yanayoambukiza. Yeah.
Aha. Basi sawa, mtazamaji, ndo kama ulivyomsikia mwananchi ambaye anafika hapa kwenye jengo la halmashauri ya wilaya Kakonko kupata huduma kama ambavyo yeye mwenyewe ameshangaa. Kwa kipindi cha nyuma amefika na kuta ile milango ya kufunguliwa kwa mikono, lakini leo ni sasa zaidi mlango unafunguka. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika jengo la ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya halmashauri. Mimi ni mtangazaji wako Adrian Yusuf.